Swala. Habari yako kwanza?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Habari zenu waandishi wa habari wenzangu?
Salama.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema.
Kwema kabisa.
Bana, karibu sana kwanza.
Nashukuru kuonana pia. Nashukuru kuona fursa hii nzuri ambayo tunapata wakati mara moja moja kuonana, lakini pia kuonana katika sehemu muhimu au mahususi. Kwa hiyo ni furaha kwangu.
Sasa kipi unatarajia au kipi unafurahia kumwona Gigy Money anafanya kitu kama hichi?
Mimi nataka kujua vile ninavyomfahamu Gigy kwenye mitandao, nataka kuona kitu tofauti siku ya leo. Ndio shauku yangu kubwa. Nikakione kitu ambacho Gigy huyu huyu atatuonyesha kitu gani ambacho sisi wengine hatukijui. Unaona vizuri bana, unaonekana kama maisha ya Gigy yuko mtandaoni, lakini leo mimi shauku yangu kuja kusema hapana, niache usingizi wangu, niache familia yangu nije huku. Sisi ambao tumekaa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, hakikisha tuje tuangalie nini ambacho kipo by the way.
Unahisi kweli utaona cha tofauti kuachana na mitandao?
Yeah, ndio shauku nataka kuiona hiyo siku ya leo. Hamna kitu kingine.
Sawa sawa. Kwenye hali kama hii tu msanii kuweza kufanya kitu kizuri kama hichi, kuonesha jamii maisha yake, kuweka hadharani. Sio swala dogo. Utakumbuka yako inakuja lini?
Yes, mkae mkawa kula soon. Zamaradi akicheka basi mimi nitacheka, akinuna mimi nitanuna. Si unajua mpunga ukiko mezani. Kwa mnaweza mkaenda kujua mengi, kumbuka kwa hata mnapomfikiria. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula. Hii inaenda kama season bwana.
Sasa.
Kwa hiyo sasa tumwachie Gigy tumuone, alafu then unaweza kushangaa siku kumbuka huyo pap, mkashangaa huyu huyu na mkaja kupata reality show ambayo hamjawahi kuisikia tangu dunia inaumbwa.
Sasa. Ndugu yako kaitwa Kistuli bwana.
Nani? Harmonize. Sasa si mfupi kweli, kwani mrefu?
Ah ah.
Kwani maana stuli ni si mtu fupi?
Aha.
Hauko kwa maanisha nini?
Ah, sijajua alichokimaanisha Zuchu bwana.
Wewe maana kuta stuli ni mimi najua stuli mtu anayekalia. Sasa kwa nini? Mimi najua stuli ni mtu ambaye anachukua na kalia, stuli ambazo zinauzia mandazi, vitumbua, chapati, zinaekwa barazani stuli. Wewe ulikuwa unamaanisha nini?
Hicho alichomaanisha Zuchu.
Basi sasa wewe unajua Zuchu anamaanisha nini?
Kistuli.
Stuli ni kitu strong, kitu ambacho kina mahusiano mengi afu mahusiano yake ya ambayo ya legilegi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa. Sema vile alivyofanya Harmonize anamchokoza sana.
Kafanyaje?
Zuchu King'ang'a anamuita.
Kwani wewe unavyojua Zuchu king'ang'a? Wewe sio mjua jina Zuchu anaitwa King'ang'a. Mimi nakushangaa unaona unitambulisha kumbe Zuchu ndo King'ang'a. Mimi sijui kusikia.
Si ndo ameandika hivyo?
Mimi sijui kusikia kumbe Zuchu ndo King'ang'a. Mimi najua Zuchu ndo Zuchu. Zuhura. Kwa hivyo
Kuna uwezekano kweli Posh labda ashaingia DM kwa Simba ule.
ikufanya nini?
Akataka naye huba akapata Zuchu.
Amna, unajua unapomwangalia mdhaifu wako lazima uangalie njia gani ya kumpigia. Kwa kila mwamba ngoma uvuta pande yake. Kwa mimi sishangai yani. Unaona vizuri kama alivyomwita mwenzie kisturi na yeye kuitwa King'ang'a. Kwa hiyo tunakwenda battle liendelee. Sijui nani amewashauri ya watu. Sisi wengine tunataka nani mtakabifu sio mtakatifu, Roho Mtakatifu. Wengine sisi tumeomba zohali tu, zohali. Tunataka mazohali tu. Kwa hiyo sisi tunataka zohali liendelee, maana wengine sisi ndio tunaishi maisha hayo. Tukiona mazohali sisi tunafurahi, vitamini vinaongezeka, matumbo yanatutoka kama kwa kinyozi.
Sasa sema alichokifanya bwana kumuita mwenzake upande wake mmoja sawa na mwili mzima.
Sasa unamuona kweli kwani wasiala? Oh, moja la poshi ndio na nini dada mkubwa ndio mwili wake ulivyo. Kama shida moja. Tusichoshane bwana, tuende kuangalia reality bwana.
Si ndio? Hatari.
Lakini haya mambo yameanzia mbali, nadhani ni baada ya Diamond Platnumz kumpandisha Sarah jukwani, ndio mambo yakafikia mpaka kwenye story huko.
Kwani wewe Sarah katokea wapi?
Si tangu zamani toka nenda kamwambie.
Ile Sarah katokea wapi?
Ha?
Sarah alikuwa tangu naenda kumwambia.
Eh.
Basi vizuri. Jamani Gigy anafanya show yake huyo hapa anapita.
Sasa.
Sisi wengine wote yake ya kwanza katika maisha yake natamani mimi nijue Gigy ana tattoo ngapi. Nimesikia kuna tattoo muhimu sana ya Gigy imejificha sehemu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.